Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Mheshimiwa Waziri, kuna mambo mengi yamefanyika. Kuna mambo mengi yamefanyika katika kipindi cha miaka 5, sasa unaelekea mwaka wa 6. Mheshimiwa Waziri, wachimbaji wa madini wanaamini sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri, sisi katika eneo hili la Msasa tuna maombi mawili. Cha kwanza katika maombi yetu ni kuhakikisha kwamba eneo hili wamepewa baadhi watu leseni. Tunaomba kuna baadhi ya wachimbaji wadogo wadogo kabisa hapa na wao waweze kupata leseni. Cha pili, Mheshimiwa Waziri, umeona kabisa hapa kwamba watu ni wengi. Umeona watu wanatembea na madumu. Mheshimiwa Waziri, hawa watu wanahitaji maji, nalo hili ni neno. Lakini Mheshimiwa Waziri, jingine ambalo wachimbaji hawa tunaliona kwao ni swala la makubaliano. Naomba mnisikilize hapo. Tusikilize hapo. Ninajua mnakoenda. Ni makubaliano namna ya mgawanyiko wa mawe. Mgawanyiko wa mawe. Wapointaji, ndani ya wapointaji kuna mwingine anataka kupata nyingine, mwingine apate kidogo. Lakini unakuta makubaliano kati ya mwenye duara na mwenye leseni yanaenda tofauti. Sasa mimi napendekeza Mheshimiwa Waziri, ushauri wangu niombe uongozi wa mgodi, nitumie nafasi hii hapa kwamba yale yote yatakayekuwa mnayafanya kwenye shughuli zenu za uchimbaji yawe kwenye makubaliano. Yawe kwenye, ili pale ambapo kiongozi ama DC analetewa malalamiko basi asome makubaliano. Licha ya hapo tutadanganyana, na mimi sitaki kuwadanganya. Unajua kwa nini sitaki kuwadanganya? Mimi ni mchimbaji mwenzenu. Tunaweza tukashabikia tu, tukatengeneza ushabiki tu na kelele nyingi, kesho tukakuta mko hapa. Sio mzee? Kwa hiyo mimi ninachoomba mweke utulivu, na ndio mtaji. Ukibaki tu kupiga kelele utapiga kelele mpaka unakufa. Sasa nikuombe mchimbaji uwe mtulivu, usikilize. Mheshimiwa Waziri yuko hapa, mkuu wa mkoa yuko hapa, amekuja kusikiliza changamoto na atapata nafasi ya kusema hizi changamoto, na bahati nzuri anazijua. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo ninachowaomba ni utulivu na sio kelele.